Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema ambazo amemjalia kila mmoja wetu kukutana naye katika eneo hili la masista wa Tabora, mabinti wa Tabora. Tuna kila sababu kusema asante Mungu, asante Yesu, kwa sababu ni kwa uweza wako tumeweza kuweka hatua na kukutafuta ili uweze kutuweka salama katika maisha yetu ya hapa duniani. Na jambo lingine la pili, tuna kila sababu kusema asante Mungu, asante Yesu kwa kuendelea kutusimamia katika nafasi zetu mbalimbali kimaisha, kijamii na kitaifa. Yote hayo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa tujikabidhi kwa Mama Bikira Maria ambaye kila Jumamosi ni siku iliyowekwa kwa heshima yake, ili pale ambapo tunashindwa kuyafikia malengo yetu, basi Mama Maria ambaye ni mama yetu wa kiroho akapate kutupigania kwa imani yetu kwa mwanaye Yesu Kristo. Na leo hii kwa namna pekee katika masomo yetu, somo la Injili, tunakutana na Yesu akitenda muujiza, muujiza wa uponyaji kwa yule ambaye alikuwa ana ugonjwa wa ukoma. Kwa Yesu yote yanawezekana. Nasi tutambue hilo na tuimarishe imani yetu kwa Yesu, na hakika yale tunaona magumu katika maisha yetu atatupigania. Basi leo hii tutakuwa na sehemu ya ibada ya misa kwanza, na sehemu ya pili tutakuwa na kumwabudu Yesu kwa Ekaristi Takatifu, ili tuweze kujenga walau moyo wa kukaa karibu na Yesu kwa nyakati zetu zote, ili adhimisho hili la misa likapate kumpendeza Mwenyezi Mungu na sisi kustahilishwa na fumbo hili. Basi naomba tukae tusome nia hizi za misa. Ee Mtakatifu Rita wa Kashia, naomba maombi yangu nipelekee kwa Yesu Kristo na Mungu Baba. Magonjwa yote yananisumbua na nguvu zote za giza na za kishirikina zishindwe, ajali ya vifo kabla ya uzee. Damu ya Yesu nifunike niendelee kuishi mpaka uzeeni wangu na kuona wajukuu. Maombo na Mkristo mmoja. Mtakatifu Rita wa Kashia, naomba nipelekee maombi yangu kwa Yesu Kristo na Mungu Baba apokee maombi haya. Mimi na mume wangu Jimmy tufunge ndoa takatifu, tukaishi maisha ya amani na upendo. Mungu mzidishie kipato mume wangu, tujaliwe kupata mtoto wa kike, na bila shaka yote nikiwa mjamzito nijifungue mtoto mzima bila kuwa na ulemavu wote. Maombwa na Mkristo mmoja. I wish I could study hard and pass all my exams. I wish to be disciplined child at school and at home and everywhere I go. I wish to make my family happy. I wish to stop sinning. I wish to do better in school. Requested by one of the Christians. Namshukuru Mungu kwa kunirejesha kazini baada ya kusimamishwa kazi kwa muda wa miezi 7.5. Namwombea mama yangu Felix, Mungu wa mbinguni umguse ili atembee katika kweli yako. Maombwa na Mkristo mmoja. Kushukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, mimi Juliana pamoja na familia yangu. Vilevile kumwombea Andrea ufaulu mzuri kwenye mitihani yake inayoanza leo, maombo na mama yake. Kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake kwa familia na kuwaombea watoto Andrew, Linda, Clara, Bright Filipo na Dominiki. Mungu awape hekima na maarifa katika masomo yao. Maombo na Mkristo mmoja.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yangu. Muomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa jina la Yesu Kristo ukibariki kizazi changu kiwe na hekima na busara na tuishi kwa amani, na kuombea mtoto wangu wa kwanza afunguliwe asimame kwenye nafasi yake apate kazi. Muombwa na Mkristo mmoja. Muomba Mungu wetu wa mbinguni aondoe giza katika maisha yetu, alete mwanga wa Roho Mtakatifu tuweze kumwona Mungu kwa kila jambo. Kuombea marehemu Rosalia John Mushi, Pilato John Mushi, imeombwa na Mkristo mmoja. Ndugu zangu, tusimame tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunaleta vipaji, utujalie tukuabudu kwa moyo wote na kuwapenda watu wote kwa upendo wa kweli, kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika waraka wa Waebrania sura ya 13 aya ya 15 mpaka 17 na aya ya 20 mpaka 21. Kwa njia yake Yesu tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliyoungamayo jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendazo Mungu. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Aliniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Kiitikio:
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Shangilie.
Haleluya, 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 haleluya,
Aleluya, aleluya. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Marko. Tunasoma Marko sura ya 6 aya 30 hadi ya 34. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwapo watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mfuata asali, amini mfuata nyuki. Wapendwa katika Kristo, nimeanza na methali ya zamani sana. Wazee walikuwa na hekima ya kujua ufupisho wa kutoa taarifa kwa watu mbalimbali ili waweze kukaa karibu na Mungu mwenyewe. Methali hii ni dhahiri kwamba inatutaka mimi na wewe kutenda mema. Ukitenda mema utapata mema, ukitenda mabaya utapata mabaya. Kipindi cha Yesu hakukuwa na mitandao hii ya kijamii, hakukuwa na simu za mikononi, hakukuwa na magazeti labda yaliyokuwa yanatolewa kwa ajili ya taarifa mbalimbali ya jinsi anavyofanya kazi za kimungu. Hakukuwa na television za kutoa taarifa Ya mambo tofauti tofauti, matukio tofauti tofauti katika jamii. Hakuwa na hali yoyote ile ya kutoa taarifa kwa wenzao wengi. Tunaona leo hii Yesu katika somo hili la Injili anawaita wanafunzi wake. Anajua kwamba wamechoka kwa sababu ya kumpa yeye taarifa. Wanafunzi wanampa taarifa Yesu kwa kile walichoambiwa na wakakifanya kwa ufanisi mzuri, na sasa wanamwambia tumeweza kumaliza. Yesu anaona hawa wamechoka, anawaambia nendeni mkapumzike, kwa sababu mmetimiza yote ambayo nimewaelekeza. Mungu awabariki sana. Lakini bado wakaona wafuasi wanazidi kuwafuata wanafunzi, na si tu wanafunzi, hata Yesu mwenyewe. Kila kona walipata taarifa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Walijua mahali ambapo Yesu yupo. Walitembea kama mamajusi wale walipotembea kutoka mabara matatu mpaka wakamfikia Yesu kwa kuongozwa na nyota. Na wao walikuwa katika mtindo huo huo. Roho wa Mungu alikuwa anawaongoza katika hayo hayo mema. Wakaachana na mambo mengi ya kijamii na kutaka kusikiliza mafundisho ya Yesu kupitia kinywa chake. Wapendwa katika Kristo, dukuduku hili la zamani lipo hata katika kizazi chetu. Taabu, matatizo, mahangaiko, changamoto tunazozipata ni zile zile walizopata wale Wayahudi wa kipindi kile kile na Waisraeli wa kipindi kile kile, wakitafuta njia ya kuweza kutoka katika maisha ya taabu, kutoka katika magonjwa yanayowasumbua huku na kule, habari magonjwa ya ukoma, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari. Waliacha yote na kuweka hatua mbele, na hatua hiyo waliweka mbele yao, hawakurudi watupu nyumbani, walirudi na neema za Mungu tele katika maisha yao, na waliona kweli muujiza wa Mungu kitendeka kupitia mafundisho ya neno la Mungu, neno lililo katika kweli ya Mungu. Leo hii wapendwa katika Kristo, nasi kwa namna pekee tuna mizigo yetu. Wengine ni mizito, wengine ni mepesi, wengine ni hayana kipimo, lakini wote kwa namna moja au nyingine tuna mizigo yetu. Inaweza kuwa ni ya kifamilia, inaweza kuwa ni ya mahusiano, inaweza kuwa ni ya kazi, inaweza kuwa ni ya watoto, inaweza kuwa ni ya wenza, inaweza kuwa ya mito na kadhalika na kadhalika. Kila mmoja wetu ana lake alilobeba ndani ya moyo wake. Baadhi yetu tumesikia habari za uponyaji, habari za kufunguliwa, habari za ukombozi kupitia nguvu ya madhabahu ya Mungu, nguvu ya kanisa moja Katoliki la Mitume. Tumesikia habari hizo. Leo hii nawahakikishieni nyote kwa pamoja, hamtarudi nyumbani kapa, kwa sababu kile kile kilichoonekana kipindi kile cha nyuma ndicho hiki mlichofanya nyie siku ya leo, kumtafuta Yesu katika roho na kweli, ambaye hakika anatupa majawabu ya matatizo yetu. Na ndio maana baada hata ya kuvuka mashuani, bado Yesu alikutana na watu walimtangulia mbele, kwa sababu alijua kwamba yeye ni jibu la majawabu yao yote, taabu zao zote, ni jibu la shida zao zote, ni jibu la ukombozi wa nafsi zao zote. Na ndio maana baada ya kutoka tu na kufika kule ng'ambo, akawaonea huruma, akawaona kama kondoo wasio na mchungaji. Mchungaji anazungumzia hapa wapendwa katika Kristo ni mchungaji aliyepikwa, akaiva, akaepuliwa na akatumwa. Huyo ndio mchungaji anayemzungumzia Yesu. Yeye alipikwa, alitengenezwa, aliepuliwa na kutumwa kwa ajili ya watu. Sasa kama kuna wachungaji wanajiita wachungaji na hawajakamilisha hayo niliyosema, huyo sio mchungaji, huyo sio kuhani, huyo sio aposto, huyo sio hawa tunawasikia sikia huko katika maeneo mbalimbali. Kama huyo mtu hajapikwa na kutengenezwa katika kitalu cha Mungu kwa mafundisho labda ni ya seminari, na kuonekana sasa huyu ameiva na kwenda katika elimu ya juu ya teolojia, amini falsafa ya teolojia, na kuonekana sasa huyu ameweza na kuingia ushemasi na kupewa tena miezi 6, na sasa anaipuliwa na kuwa padri au mwinjilisti aliyepitia shule za kitaaluma, labda Agape Center, shule Katoliki ya wafuasi, alafu baadaye akapewa mtihani na certificate, akaonekana huyu amelelewa neno la Mwenyezi Mungu na akatumwa. Huyo ni mchungaji. Mchungaji ni yule ambaye hakubali hata mara moja kondoo wake wapotee. Atahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba yuko tayari kutafuta kondoo mmoja akaacha 99. Huyo ndio mchungaji ambaye Kristo Yesu anamzungumzia hapa. Leo hiyo katika Kristo, jaribu kujiuliza katika maisha yako, una mchungaji wa namna hii ambaye anashiriki nawe katika sala za jumuiya kwa hatua hatua, ambaye ukiwa mgonjwa anaenda hospitalini au nyumbani, anakupa mwili wa Yesu, anakuombea kwa jina la Yesu, anakupaka mafuta ya wagonjwa, au anaadhimisha ibada ya misa aidha ya mazishi au ya ndoa au ya sherehe fulani ile ya kijamii kwa ajili ya ukombozi wa watu hao. Jaribu kuangalia. Sijai kusikia kuna baadhi ya wachungaji wale ambao tunaona huko wa mwendokasi wanakwenda kumzika muumini wao au wanashiriki katika ibada ya kumwombea huyo ambaye alikuwa anakuja katika kanisa hilo na leo hii amekata pumzi. Utakuta tunasingiziwa sana sisi Wakatoliki kwamba alikuwa Mkristo wetu jamani, amesali, lakini alikuwa ameponyoka, alikwenda akajiunga na vitu kama hivyo, lakini mwishoni mwa siku akakosa kile alichotamani, na mwishoni Mungu akamchukua katika mazingira hayo. Hawazikwi na hao wanajiita makuhani, wala hakuna ibada yoyote, si misa, hakuna ibada yoyote ya kuwasindikiza. Sijai kuona jeneza linapelekwa katika maeneo hayo, sijai kuona. Kama lipo mnaweza mkashuhudia ukweli. Sijai kuona. Sijai kuona watu wanaandamana na huyu aliyekuwa anasali kwenye kanisa la mtu fulani kwa hiyo kumsindikiza huyu.
ambaye sasa hayupo tena na sisi, siye kuona. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunaodanganya. Ndio maana Yesu anawaambia hao watu wanafunzi wake ni kwamba kondoo wasio na mchungaji hayuko karibu nao, yupo kwa maslahi tu, ambapo inaongeza magonjwa mengi ndani ya nafsi ya huyo mhusika, ndani ya mwili wa huyo mhusika. Badala ya kuponya yanaleta majeruhi, yanaongeza majeruhi mengi zaidi katika mwili wa mhusika. Ndio hivyo katika Kristo tunaalikwa tuweke hatua ya kumtafuta Yesu Kristo kama mlivyofanya katika parokia zetu. Tusiache kwenda kanisani. Majibu yako ya ushindi, majibu yako ya uponyaji, majibu yako ya ndoa unayotamani, majibu yako ya wito labda upale unaotamani, majibu yako ya ajira, majibu yako ya ustawi wa biashara yako yako katika nyumba ya Mungu. Nenda, weka hatua parokiani kwako, kanisani kwako, Mungu atasikia mahitaji yako. Ni kweli Mungu wetu yuko katika roho na kweli, yuko kokote pale, lakini tunaambiwa tujibidishe kwenda kwa wale ambao tayari wana kibali cha Mungu. Na jamii imeona haya, imeona kusimikwa kwake kama shemasi, kama padri, mpaka kama askofu. Jamii imeona na kanisa limezungumza kwamba tayari huyu ndio mchungaji wenu, yule wa namna hiyo mfuate, utaokoka, utapona, utafunguliwa, utapata uzima, utapata yote utamani, kwa sababu tunapotii ndipo tunapopata, tunapoishi unyenyekevu ndipo Mungu anazungumza na sisi. Tunaposikia sauti na kuifuata katika roho na kweli, Mungu naye anaonyesha uhalisia wake katika mahangaiko yako na kukunasua na kufikisha katika mahitaji yako. Wewe Mungu Baba, leo hii kwa namna pekee, kama vile Yesu alivyofundisha hawa wafuasi wake, na wao wakaja wakampa majibu ya mafundisho yake, sisi nasi turejeshe kwa Yesu furaha zetu, turejeshe kwa Yesu ushuhuda wetu, turejeshe kwa Yesu kile alichotendea kwa nafasi moja nyingine pasipo mastahili yetu. Twende tuongee na Yesu yaliyo mema, kwa sababu ni kwa nguvu yake ndivyo tulivyo na ndivyo tutakavyokuwa, kwa sababu yote tulionayo ni ya Mungu mwenyewe. Hivyo tumrudishie yeye sifa na shukrani, na hakika utapata mengi utamaniyo katika maisha yako ya sasa na baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa ajili ya maombi. Naomba ufuatie maneno ninayoyasema. Maombi ya uponyaji. Mimi taja jina lako, ulinichagua kwa jina lako toka tumbo la mama yangu, ukanifanya niwepo duniani kwa kusudio lako, ee Mungu. Ukitaka nifuate yale yote ambayo Roho wako Mtakatifu aliyafundisha kwa mitume, manabii, watumishi wako, na kufuata kikamilifu maandiko yako, ndipo nitazipokea baraka na rehema ambazo uliapa kuwapa babu zetu na mabibi zetu katika nchi ile ya ahadi uliyowaahidia wewe mwenyewe, yenye asali na maziwa. Lakini mimi sikuitii vyema sauti yako uliyonipa.
Sauti ya Roho yako Mtakatifu ulionipa
Sauti ya Roho wako Mtakatifu ulionipa
anilinde na kuniongoza
anilinde na kuniongoza katika kila jambo,
katika kila jambo, bali mimi nilifuata akili yangu tu,
bali mimi nilifuata akili yangu tu,
pasipo kusikia sauti yako Yesu wangu,
pasipo kusikia sauti yako Yesu wangu, na kuiruhusu nafsi yangu itawaliwe na anasa za kidunia.
na kuiruhusu nafsi yangu itawaliwe na anasa za kidunia. Nami sasa nimepatwa na aibu
Nami sasa nimepatwa na aibu kwa kuugua na mwili wangu, kwa kukosa nguvu kabisa.
kwa kuugua na mwili wangu, kwa kukosa nguvu kabisa. Ndiyo maana leo hii, Yesu,
Ndiyo maana leo hii Yesu, ninajuta dhambi zangu zote mbele yako,
ninajuta dhambi zangu zote mbele yako, hata napotazama mwili wako mtakatifu
hasa ninapotazama mwili wako mtakatifu uliotundikwa msalabani, nikiamini kabisa
uliotundikwa msalabani, nikiamini kabisa wewe waweza kurejesha tena uzima wangu,
wewe waweza kurejesha tena uzima wangu,
wewe waweza kurejesha tena furaha yangu,
wewe waweza kurejesha tena furaha yangu,
wewe waweza kurejesha tena familia yangu,
wewe waweza kurejesha tena familia yangu,
wewe waweza kurejesha tena uzima wangu,
wewe waweza kurejesha tena uzima wangu,
wewe waweza kurejesha tena afya yangu,
wewe waweza kurejesha tena afya yangu,
wewe waweza kurejesha tena uchumi wangu.
wewe waweza kurejesha tena uchumi wangu.
Hebu jaribu kufikiria ndani mwako, kuna vitu gani ambavyo unaona umepokonywa au umeibiwa au umeondolewa pasipostahili na imekusikitisha sana. Sala hii tunaisema muda huu na wakati huu ina nguvu zake Mungu mwenyewe, inaweza ikarejesha kila kilichochukuliwa kwako. Sijajua ni kitu gani ambacho kimechukuliwa kwako na shetani. Wewe tamka mwenyewe kwa kinywa chako, mwambie Yesu, naomba urejeshe tena mtoto wangu ambaye ni mlevi arudi katika hali yake ya kawaida. Bwana Yesu, naomba urejeshe uchumi wangu, biashara zangu zikapate kustawi kama ilivyo hapo awali. Tamka tu mwenyewe kile ambacho tamani Yesu arejeshe katika maisha yako, na hakika atarejesha vyote utamanivyo kwa sala hii. Na nakupa tu dakika moja ya kuzungumza moyoni mwako kile ambacho natamani Yesu arejeshe kwako. Labda ni elimu yako, labda ni ndoa yako, labda ni kazi yako, labda ni afya yako, labda ni watoto wako hawaelewi wanapokuwa darasani, fahamu zao zimetekwa. Rejesha na urudishe kwao hivyo vyote ambavyo unaona vimechukuliwa kwao. Mimi sijajua ni nini ambacho kimechukuliwa kwao. Rejesha muda huu na wakati huu. Naamini kwamba katika sala hii Mungu anafanya kazi juu yako na anakuweka huru na vifungo vyote vya adui. Rejesha wewe mwenyewe. Kuna wengine hata na majeraha katika mahusiano. Rejesha mahusiano yako sasa, mrejeshe mwenza wako sasa. Kuna baadhi yenu ambayo uzao wenu umechukuliwa. Umekaa katika ndoa, pati mtoto, kumbe uzao wako umechukuliwa, kizazi chako kimechukuliwa. Rejesha kizazi hicho ili uweze kushika mimba na kupata mtoto. Na baadhi yenu mnatamani kufikia mito mbalimbali, kukutana na watu wamekukatisha tamaa kabisa, umemchukua hata mwenza wako huyo huyo unaohusiana nao, boyfriend au girlfriend, ambaye ulikuwa unatamani ndio awe mume wako, mke wako, mrejeshe tu. Labda aliibiwa na shetani. Wewe unajua nini ambacho kimeibiwa na shetani? Rejesha tu. Usibaki katika kujilaumu, usibaki katika kufikiria kwamba labda hii ni yule au yule. Umepewa nafasi ya kurejesha mwenyewe, lakini arudi kweli, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inatembea na sala hii muda huu na wakati huu. Amini tu kwamba Yesu anaweza kurejesha kila kilichochukuliwa kwako. Amini tu, amini unachokisema hicho. Amini kwamba kwa muujiza wake Mungu anafanya muda huu na wakati huu. Usitegemee kwamba utapata kesho, hata muda huu tu. Rejesha tu wewe mwenyewe. Unajua masumbufu yako ulionayo yaliyoibiwa na adui.
Rejesha tu ndani mwako. Utukufu wa Mungu unadhihirisha katika maisha yako. Tunaendelea. Ee Yesu wangu, uliyetenda miujiza mingi na kuponya watu wengi, na hasa waliokata tamaa, nami nimekata tamaa, lakini naamini sasa, pindi nitazamapo mwili wako mtakatifu, madhaifu yangu yote yanatoweka, magonjwa yote yanaponywa, laana zote zinaondoka. Ikiwa si mapenzi yako niendelee kuugua. Ee Yesu wangu, nakuomba uniepushe na mateso na mahangaiko na magonjwa na maumivu makali, lakini si kama mimi nitakavyo, kwa akili za kibinadamu, bali mapenzi yako yatimizwe leo na hata milele. Amina. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Basi tukae, maji ya baraka tutanyunyizia wakati wa kubariki vitu katika maeneo huko huko, tutanyunyizia watu wote maji ya baraka. Na isitisha hiyo kwanza, lakini wakati wa kubariki vitu vya sakramenti tutakuwa napita huko kila mahali. Sasa ni wakati wa liturujia, ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka.
Unipokee Baba, unigeuze niwe mtu mwema. Ninakuja mbele yako, e Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Sadaka yangu naileta mikononi mwako. Uwezo wangu waujua ulivyoniumba. Nipokee Baba, e Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. E Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Unitakase Baba, unigeuze niwe mtu mwema. Ninakuja mbele yako, e Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Imeandikwa nikuombe wewe ni mpaji, nabisha hodi nifungulie mimi mwombaji. Nakuomba Baba, e Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. E Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Unitakase Baba, unigeuze niwe mtu mwema. Ninakuja mbele yako, e Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Sifichi kitu, siri yangu waijua Mungu. Nilicho nacho ndicho hicho unipacho Mungu. Unipokee Baba.
Tunaomba wale wenye sadaka mbalimbali tutaweka kwenye visonjo. Wale ambao walikuwa na sadaka za shukrani, Sadaka kwa ajili ya kufungua lango, na hata wale ambao walikuwa na sadaka kwa ajili ya yale maombi waliokuwa wanafanya kwenye simu. Tunaomba wale ambao wana sadaka mbalimbali, zote zile sadaka ziwekwe kwenye kisonjo. Hata wale ambao walikuwa na sadaka za kumshukuru Mungu, aidha kupitia yale maombi ya kwenye simu au kitu chochote ambacho Mungu amekufanyia, tunaomba wote hizo sadaka tuziweke kwenye visonjo. Leo hatutapokea wazaliwa wa kwanza, tutawapokea wiki ijayo.
Ninakupenda wewe Mungu na jirani yangu, penye upendo na mapendo, wewe Mungu, Mungu ni upendo. E Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. E Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Unitakase Baba, unigeuze niwe mtu mwema. Ninakuja mbele yako, e Baba, naleta nafsi yangu mikononi mwako. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi, ni sadaka ya kweli isiyo na doa, ni sadaka yake mfalme wetu. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Kageuza mkate kuwa mwili wake, kwa mapendo yake tupate kula. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Kageuza divai kuwa damu yake, kwa mapendo yake tupate kunywa. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi.
Na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu.
E Bwana, tunaleta vipaji vya utumishi wetu kwenye altare yako, uwe radhi kuvipokea na kuvifanya viwe sakramenti ya ukombozi wetu kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki tena la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Baba uliye mtakatifu, Kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, yule mtumwa kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yalipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Bwana wangu na Mungu wangu,
Bwana wangu na Mungu wangu, ninakuomba kwa unyenyekevu, uunganishe mwili wangu na mwili wako,
ninakuomba kwa unyenyekevu uunganishe mwili wangu na mwili wako, na uamuru majeraha yote ya magonjwa
na uamuru majeraha yote ya magonjwa yaliyo ndani ya mwili wangu kupona sasa.
yaliyo ndani ya mwili wangu kupona sasa. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana Yesu, kwa damu yako takatifu
Ee Bwana Yesu, kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani, imenikomboa mimi na familia yangu na watu wote.
iliyomwagika msalabani, imenikomboa mimi na familia yangu na watu wote. Nakuomba kwa unyenyekevu
Nakuomba kwa unyenyekevu uunganishe damu yako na damu yangu, na uamuru majeraha yote yaliyo ndani ya damu yangu kupona sasa.
uunganishe damu yako na damu yangu, na uamuru majeraha yote yaliyo ndani ya damu yangu kupona sasa. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Leo tunakusihi kwa unyenyekevu kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tusana Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, kumbuka kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Dr. Ruwaichi, na wasaidizi wake Askofu Henry na Stefano na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia katika tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwa nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wenye heri, watakatifu somo wenu na watakatifu wote pesa tangu kale, tutakushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, Lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma wako tuepuke daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Tazame dhambi zetu na tu imani ya kanisa lako, upe ujalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tuinamiane kama ishara kupeana amani ya Kristo.
Mwana kondoo
Wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utupe amani, utupe amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoe dhambi za ulimwengu. Heri hao wote walio kwenye karamu hii ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Yesu, Yesu uje kwangu.
Yesu, Yesu uje kwangu.
Jinsi gani moyo wangu nakutamani.
Jinsi gani moyo wangu nakutamani.
Wewe ni rafiki mzuri wa roho yangu.
Wewe ni rafiki mzuri wa roho yangu.
Njoo kwangu daima.
Njoo kwangu daima.
Bila wewe Yesu, maisha na wasiwasi tu.
Bila wewe Yesu, maisha ni wasiwasi tu.
Wewe tunaleta raha na uponyaji.
Wewe ndio unayeleta raha na uponyaji.
Kwa hiyo ninakualika sasa
Kwa hiyo ninakualika sasa uje kwangu, uingie kwangu, uwe raha na uponyaji wangu, uwe Bwana na mkombozi wangu.
uje kwangu, uingie kwangu, uwe raha na uponyaji wangu, uwe Bwana na mkombozi wangu. Amina.
Amina.
Basi tutakaoshiriki Wakristo wa Katoliki na waliojiandaa vizuri, wale ambao tunapokea kwa mikono, basi hakikisha chembe chembe zitakazobaki mkononi huziangushi chini.
Aulaye
Mwili wangu na
ndani yangu nami hukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante, asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Tuna furaha, tuna matumaini, kwa kuwa tunaye mama wa huruma. Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante, asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Mama wa Yesu, mama mfariji wetu, asante sana kwa kutusimamia. Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante, asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa.
Maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Tuombe. Ee Bwana, umetuulisha kwa sadaka ya ukombozi wetu, tunakuomba tuzidishie daima imani ya kweli katika msaada huu wa wokovu wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukae kwa ajili ya kubariki visakramenti. Naomba unyanyue maji yako juu. Nyanyua maji yako juu. Kwa nguvu ya Mungu Baba Mwenyezi na kwa jina la Yesu Kristo mwana wake, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu Mfariji, naipunga maji ya kiumbe cha Mungu, ya maji yasiyo na ulaanifu, yapate kufukuza uwezo wote wa adui mwovu Shetani, yana nguvu ya kumng'oa na kumwondeshea mbali adui mwovu Shetani na malaika wake waasi. Kwa nguvu ya Bwana Yesu Kristo atakayekuja kwa hukumu wazima na wafu na dunia na moto. Tuombe. Ee Mungu, umeweka katika maji ishara zilizokanazo kwa na familia, tunakuomba namna pekee ukayabariki na kuyatakatifuza maji haya yakapate kutumikia mambo yaliyo matakatifu. Neema yako ee Mungu ikashuka kufukuza pepo wabaya na kuondosha magonjwa yote. Magonjwa, maradhi, balaha yasikae humo. Mauti ya adui yasionekane bali akapate kuondoka. Na kama kuna kitu chochote chenye kunena familia kwa sababu ya salama raha yao, basi kikimbie kwa mnyuko wa maji haya. Naomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi kama una chumvi, nyanyua chumvi yako. Kwa nguvu ya Mungu Baba Mwenyezi na kwa jina la Yesu Kristo mwana wake, na kwa nguvu ya Mungu aliyeamuru nabii Elisha kutia chumvi katika maji apate kunyweka, ndio kwa nguvu yake alipunga chumvi kiumbe cha Mungu, chumvi ya upole na ulaanifu, iwe chumvi ya ukombozi wa wanafamilia. Iwapo na familia na wote watakaotumia chumvi hii wakapokea salama roho na mwili. Kila mara tutakaponyunyizia chumvi hii ikafukuza na kuondosha udanganyifu wote wa shetani, uovu wote wa shetani, hila yote ya shetani, magonjwa yote ya shetani.
Vizuizi vyote vya shetani, vikwazo vyote vya shetani na uchafu wote wa shetani, na pia kila roho mchafu alapizwa mahali popote pale ambapo chumvi itatumika, basi akapata kutokomea na hata kuwa majivu. Tuombe. Ee Mungu, mle katika chumvi ishara zinazokuwa kwa familia tunakuwa namna pekee, kaibariki na kuitakasa chumvi hii ikapate kutumika katika mambo ya matakatifu. Kila kitu tunachoguswa nacho na kutia nacho kiopone na uchafu wote na mashambulio yote ya dumu shetani. Naomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Chukua udongo kama umekuja na udongo. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako na navua silaha zote za dumu shetani zinazopatana na nafsi za wanafamilia na nazitisha zote chini ya msalaba wa mtakatifu. Navua silaha zote za adui alizoziweka pasipo na familia kujua katika eneo hili. Navua na kuteketeza silaha zote za adui zilizoweka kwa ajili ya wanafamilia wao kuwarudisha nyuma kwa njia yote ile, ili kuwafanya wasienende katika njia zako, na hivyo kukuta kuhangaika huku na kule pasipo wenyewe kujua. Na sasa ee Bwana, nakusihi na kuomba kabariki na kutakasa ardhi hii kwa nguvu ya ishara ya msalaba iliyonenewa kwao na hata katika ardhi hii. Kwa nguvu ya madhabahu haya matakatifu ninavunja na kuharibu utawala wote wa miungu, mizimu, mapepo, majini, maruani, uchawi, ushirikina, ulevi, uovu uliopo katika ardhi hii. Kwa nguvu ya madhabahu haya matakatifu ninavunja na kuharibu roho zote zinapinga Kristo na kila roho isiyomtii Kristo. Kwa nguvu ya madhabahu haya matakatifu ninavunja na kuharibu madhabahu yote ya adui, madhabahu yote ya waganga, madhabahu yote ya majini, madhabahu yote ya mapepo, madhabahu yote ya mizimu iliyopandikiza makao katika eneo hili. Na kuanzia sasa ninayasambaratisha yote hayo yaliyofanya madhabahu ya uovu kutawala katika eneo hili na kubatilisha madhabahu hayo na kuyageuza kuwa sasa madhabahu ya Mungu wa kweli katika eneo hili, ili wanafamilia hawa wakaenende katika njia zako nzuri na njema kuzipita na kufikia malengo yao tamanio katika maisha yao ya sasa na hata na baadaye. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba fungua chumvi, rudisha udongo huo kwa chumvi yako, ikate kidogo, kate chumvi hiyo. Umeshafanya hivyo, changanya chumvi kidogo na maji. Wale ambao hawana chumvi wasaidie. Umeshafanya hivyo, basi maji yakishachanganya na chumvi, hayo tayari ni maji ya baraka. Haya, chukua maji hayo, changanya na udongo. Weka maji kidogo, tone la maji kwenye udongo. Umeshafanya hivyo, Yesu Bwana wetu. Haya, wale ambao wana udongo wasimame. Kama una udongo simama na udongo wako. Shika udongo wako kwa mkono wako. Sema maneno ninayosema. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mimi taja jina lako, kuanzia leo ni mmiliki halali wa eneo hili, na kuanzia leo ninageuza eneo hili kuwa madhabahu matakatifu ya Mungu mwenyewe. Na kuanzia leo lolote lile litakalopandwa hapa litastawi, familia yangu itastawi, watoto wangu watastawi, uchumi wetu utastawi, kazi zetu zitastawi, mifugo yetu itastawi, kilimo chetu kitastawi, Biashara zetu zitastawi, kazi zetu zitastawi, ndoa yetu itastawi, mahusiano yetu yatastawi, mazingira yetu yatastawi. Sasa wewe kwa sababu tayari umeshataja jina kuonyesha kwamba sasa ni mmiliki halali, labda kwa niaba ya familia yako, unaweza ukatamkia sasa hiyo ardhi chochote kile ambacho unatamani kifanyike utakapoenda kurudishia ardhi nyumbani kwako. Na utakapoenda kurudishia ardhi nyumbani kwako, utasema Baba yetu mara moja, salamu mara moja, na tukuze Baba mara moja. Sasa tamkia lolote unatamani hiyo ardhi kufanyia. Baadhi yenu labda mnajenga nyumba, nyumba zimesimama, zimefika wakati umeshindwa kujenga nyumba hiyo, lakini si kwa sababu hauna pesa, lakini roho tu chafu nasema acha, siachi nyumba hiyo. Sasa ile tamkia ardhi ikakubali ujenzi uendelee, labda ilisitishwa na watu wakaisikia, yani maadui wakaisikia kilio cha watu, na hivyo kukusimamisha wewe kutokuona picha ya ujenzi katika eneo hilo. Kuna mambo mengi ambayo ardhi inafanya. Kumbuka, ardhi inasikia, ardhi inanena, ardhi inakufunga, ardhi inakufungua. Leo hii ardhi inakufungua, ardhi inakukataa, ardhi inakukubali. Leo hii ardhi inakukubali. Ardhi inatunza taarifa, ardhi inatunza kumbukumbu. Uelewa kabisa kwamba ardhi ni kila kitu katika maisha yetu. Kwa lolote unalitamka, unaenda na utakapoenda kurudishia ardhi hiyo, utawala wa Mungu unamiminika katika eneo hili na kugeuza kuwa madhabahu matakatifu yake mwenyewe. Nimeshatamkia, tunaendelea. Na kuanzia leo, lolote lile litakalofanyika hapa litakuwa la baraka. Na kuanzia leo, iwapo tatokea mtu yoyote yule ambaye atakuwa kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na atakayekanyaga ardhi hii, ardhi ikamtapike, ikamteketeze na kamfanye kuwa majivu. Na kuanzia leo hakutakuwa na kitu chochote kile kitakachonidhuru mimi wala familia yangu wala wakaaji wa eneo hili, katika jina la Yesu. Amina. Basi kaeni chini sasa, tunabariki sakramenti kwa maji ya baraka tena, alafu tunakuja kuendelea kwenye sehemu ya tatu na ya mwisho ya kumwabudu Yesu Kristo Ekaristi. Kwa napita na maji ya baraka. Baada hapo tunamalizia ibada ya misa, tunaanza kumwabudu Yesu Kristo Ekaristi.
Hekaluni upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya.
Alama ya pendo. Onyesha kwetu ni mapenzi mazito yasiyo na mwisho, na wenye sikitiko ukawapa tulizo, kuwaponyesha roho. Yesu asante sana. Yesu asante sana. Ulifanya chakula kutuletea shibe, alama ya pendo. Ulifanya chakula kutuletea shibe, alama ya pendo.
Asante sana, asante. Basi kwa namna ya kipekee tunamshukuru baba yetu Baba Rimisho, ameweza kutuendeshea ibada ya misa takatifu, na kama alivyosema katika mahubiri ni siku ya kipekee, nami naendelea kukuambia ni siku ya kipekee, tegemea mambo ya kipekee, kwa sababu Daudi anasema kwamba nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kufanya nini? Na ukitoka hapa sema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, mambo makubwa na ya ajabu ya kutisha lazima yatendeke ndani yangu. Jinsi unavyoendelea kuukiri wema wa Mungu ndipo udhihirisho unakuja katikati ya maisha yako. Amina. Ndugu yetu Steve ametumwa na jimbo, yuko kwenye utume Bukoba. Tunaposali tumuombee, ameacha familia, ameenda kumtumikia Mungu, basi Mungu ampe neema. Ndugu yetu Piusi anaendesha mafungo katika jimbo la Morogoro, lakini parokia ya Epifania iko kule Morogoro. Kwa hiyo siku ya leo atakuwa huko akiendesha mafungo. Pia naomba tumuombee kwa ajili yake na familia yake, Mungu ampe neema ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Steve atakuwa huko kwa muda wa wiki 2. Kwa hiyo tunaposali tutumie walau dakika chache kumpeleka mbele za Bwana, Mungu ampe nguvu, ampe maarifa. Lakini kwa namna ya kipekee naomba nimshukuru ndugu yetu Damas, amekuwa akitoa muda wake, ametoa fedha zake kwa ajili ya kutumia masomo katika kipindi hiki cha siku ya 20 tulizokuwa kwenye maombi, na kesho tunahitimisha siku ya 21. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu Damas. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake cha special. Naamini wengi wamebarikiwa na haya maombi, na nitatamani watu wawili tu walipoanza kuomba kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, ni kitu gani ambacho Mungu amedhihirisha kwao. Naomba nimshukuru ndugu yetu Mwalimu Pasco, amekubali kuwa sadaka kwa ajili yetu. Ni mtumishi ambaye anatumika sana nje ya Tanzania mikoani, lakini alipokea mwaliko wa Baba na akakubali kutumika pamoja nasi. Tumshukuru Mungu kwa ajili yake pia. Na Baba alituahidi, alisema mwaka huu ni wa kipekee. Ameanza kwa kipekee, ametuletea mtumishi Pasco, kuna wengine pia atawaleta. Tutakuwa wezi wa fadhila tusipowashukuru. Wako watumishi mbalimbali ambao wanashirikiana pamoja nasi, japokuwa hawajapata nafasi ya kusimama hapa mbele, lakini kwa njia moja ama nyingine wamekuwa baraka kwetu, na wanatufundisha pia fadhili ya unyenyekevu. Wanatumika sehemu kubwa kwa nafasi kubwa, lakini wanapokuja hapa wanakubali kukaa na kufundishika. Ni nafasi ya kipekee. Naomba nikushukuru dada yetu Grace. Naomba dada Grace usimame upunge mkono. Amekuwa kiongozi wetu jimbo ngazi ya uinjilishaji, amenilea miaka 9. Tumshukuru Mungu. Kuna ndugu yetu Adventina, naomba upunge mkono tafadhali. Ni dada yetu yuko hapo kati, naona sijui ametoka. Dada hebu punga basi huko huko uliko. Asante. Yeye ni mwalimu, anafundisha shule ya uongozi. Ukiona tuna maadili ujue ametusaidia, kwa ajili yake pia tunamshukuru.
Wako wengi sana, wako mahali hapa. Tunawashukuru sana na tunathamini uwepo wenu. Tunathamini sana sana sana. Usione kwa nini nimefanya hivi, hata Yohana alimtambulisha Yesu. Kwa hiyo tunapotambulishana inakuwa ni vema na tunakupa nafasi ya wewe kuona wako watu wengi zaidi ambao wanaweza kuwa baraka kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyokuambia, naomba nitumie nafasi hii nimkaribishe mwalimu kaka yetu Pasco, ana machache atueleze. Alieleza kwa haraka haraka na vitabu vingi sana. Kuna mtu atakuwa nyuma pale kwa ajili ya hivyo vitabu, lakini naomba nimpe nafasi hii ili aweze kusema neno kidogo kwa ajili yetu kabla hatujapokea shuhuda za watu wachache. Kaka Pasco, asante, karibu, tunakupenda sana. Tumshangilie Bwana jamani.
Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwanza kwa nafasi aliyonipa kwa wiki hizi ambazo tumekuwa pamoja. Lakini pia namshukuru baba yangu, Baba Rimisho,
Kaka Pasco, baba yetu Bwana.
baba yangu.
Baba yetu.
Baba amefanyika baraka sana kwenye maisha yangu na huduma yangu, na amekuwa mtu wa karibu kwangu kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu na kwetu sote.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake na kwa ajili yenu, kwa sababu bila yeye manake mimi nisingekuwa hapa kwa siku hizi. Amen. Lakini pia niwashukuru viongozi ambao wanaratibisha hii huduma, kakaangu Danamas Jelekela, kakaangu Steve, dada na wengine wote. Naamini wamekuwa baraka kwetu na Mungu aendelee kuwabariki. Na nimesema kwamba tumehitimisha somo la nyakati kwa leo, lakini sio mwisho wa kufundisha, sio? Kwa wakati mwingine nitakapohitajika nitakuja na tutaendelea kushirikishana yale ambayo Mungu atataka tushirikishane. Vitabu vitakuwepo, kuna dada yuko pale, kuna mama atakuwepo hapa mbele, mtapata hivyo vitabu. Cha mzaliwa wa kwanza nilisema 6,000 ni shilingi 7,000, lakini vingine vyote vinavyobaki ni shilingi 8,000. Lakini endelea kuniombea. Ninaandika kitabu cha toleo la 20 kwa sasa, na ninatamani kabla ya mwezi wa 4 kiwe kimetoka. Kwa hiyo viko toleo 19 viko sokoni, la 20 litakuja mapema iwezekanavyo. Tafuta, soma, tafuta maarifa. Amen. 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 Zaidi sana tumeanza healing camp. Nitakuwa Mbezi, inawezekana nikaondoka mapema. Nina darasa pale Mbezi mwisho la healing camp, nitakuwepo pale leo. Kuanzia kesho, kesho kutwa nitakuwa pale Kiluvya, Kibaha, alafu tutatembea maeneo mengine. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii aliyotupa, na Mungu aendelee kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia anapatikana kwenye mtandao wa YouTube Watengeneza Boma TV. Ukiandika tu kwenye YouTube yako Watengeneza Boma TV, utakuta tuko live mara nyingi, lakini pia kuna masomo mbalimbali kama haya tunayaweka mle. Hatujaweza kuwa live hapa kwa sababu ya mazingira, lakini wakati mwingine tutakuwa live. Kwa hiyo tembelea hiyo account ya Watengeneza Boma TV uweze kupata masomo yaliyoko. Lakini pia WhatsApp kwenye Watengeneza Boma tunakuwa live. Jana tulikuwa live Mbezi na leo tutakuwa pia kwenye WhatsApp, hayo masomo yanakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukatembelea pia kwenye hiyo WhatsApp. Wale ambao wana namba, tuma namba yako na jina lako, utaunganishwa kwa lengo la kupata masomo zaidi. Tunachotamani ni kuimarika. Amen. Tunatamani kufanyaje? Kama huyo una namba unaweza ukaandika kwa haraka 0743 0743 0743 674 674 630. Ngoja nihakiki kama ni yenyewe. 0743. Hiyo usipige. Hiyo namba naomba usipige kwa sababu ni ya WhatsApp peke yake, na wala ukipiga haitapokelewa. Kwa hiyo tuma tu jina lako, alafu utaomba kuunganishwa kwenye hilo grupu la Watengeneza Boma, alafu utaunganishwa kwa ajili ya masomo.
Na kwa ajili ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo usipige, tuma tu message 600 0743 674 630, sikukosea, 674 630. Mungu awabariki sana.
Asante. Niombe basi watu wawili ambao wanasema siwezi kunyamaza, Bwana amenitendea. Naomba watu wawili tu. Asante mama, karibu. Utataja jina lako afu utasema kwa kifupi tu kile ambacho unapenda kumshukuru Mungu kupitia haya maombi ambayo tunamaliza kesho.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mama Paulina Yaki, natoka parokia ya Msimbazi. Tangu Januari imefika, nilikuja siku moja hapa nikakuta hakuna watu siku ya Jumamosi. Sasa nikaingia tu nikamkuta sister. Sister akaniambia watakuwepo Jumamosi inayokuja. Basi Jumamosi iliyofuata sikuweza kuja, nilikuwa na kipindi cha wanandoa, na Jumamosi iliyofuata pia sikuja. Lakini ikafika mahali nasema mambo yote nilionayo niahirishe niende Wenge kwenye kituo hiki. Kwa hiyo nikaja hapa weekend iliyopita Jumamosi hiyo. Wakati mtumishi Pasco ile mada ya malango ameshafundisha, lakini sasa yuko kwenye maombi. Mimi nilikuwa nimekaa hapo nilipokaa leo. Nikajisikia tu ghafla. Nilikuwa nimesimama wakati wa maombi, nimesimama naomba, lakini ghafla nikasikia tu miguu imekosa nguvu. Siwezi kusimama. Nikamgusa binti niliyekaa naye, nikamwambiaje? Ngoja nikae kidogo. Nikakaa. Nimekaa kwenye kiti. Muda niliokaa wakati maombi yanaendelea, sijajua nini kiliendelea, nilijikuta tu namkuta Father Harimisho amenyanyua Yesu wakati wa mageuzo, amenyanyua Yesu ya Ekaristi na damu ya Yesu. Namuuliza yule binti, ina maana leo hakuna injili wala mahubiri? Yule binti akaniambia ulikuwa umelala. Sasa tangu siku ile wakati wa Yesu anageuzwa hapa, mageuzo ya nani? Consecration hapa, mimi ndio hapo nilipata nguvu ya ajabu na nina amani ya kutosha ambayo sijawahi kupata huku duniani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Asante sana mama, Mungu akubariki. Tumshukuru Mungu kwa ajili yake, alihamishwa. Sisi tumebaki hapa, mwenzetu huko kwenye kliniki ya mbinguni, kliniki ya matengenezo. Malango yaliyofungwa yalikuwa yakifunguliwa. Amina. Nimekuambia huduma hii si wote wanaokuja ni wagonjwa, hapana. Mama yeye yuko pale Msimbazi Center, ana wale wanaoenda kwenye semina za ndoa bila shaka huwa wanakutana naye huko. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa sababu kila mtu kwa njia yake Mungu amemwita katika kumtumikia, lakini kwa pamoja tunaumega mkate. Naomba nimkaribishe mtu mmoja tena wa mwisho. Naomba nimkaribishe mtu mmoja. Kuna wengine wametuma message inbox kwa mtumishi Damas kumweleza vile ambavyo Bwana amewatendea. Kama kuna mtu mmoja naomba nimkaribishe. Asante, hakuna mtu. Unakuja dada? Haya, basi kama hakuna, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kipindi cha kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Na katika kumwabudu Yesu wa Ekaristi, mtumishi Pasco atatusaidia kutuongoza kwenye maombi. Atatusaidia kutuongoza kipengele hiko cha maombi. Kwa hiyo sitamani uondoke, baki na ng'ang'ana na Yesu ili asikupite. Karibu dada.
Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Monica. Nimekuja hapa kumshuhudia Mungu. Nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa tangu mwezi wa 12 tarehe 25. Nilikuwa nasumbuliwa na roho ya mauti. Yaani
Tangia mwezi wa 12 tarehe 25 amekuwa akiteseka au akisumbuliwa sana na roho ya mauti.
nilikuwa siwezi kufanya chochote.
Alikuwa hawezi kufanya kitu chochote.
Kulala mwenyewe siwezi, nilikuwa nalala.
Yeye alikuwa hawezi kulala peke yake, ni lazima alale na mama yake.
Nikawa kwenda kazini siwezi, yani hata kazini sikuweza, kuingia ndani sikuweza. Kwa hiyo siku ya kwanza nakuja hapa, nilikuja kwa lengo la kuonana na Father, ila haikuwezekana. Nilikuja na mama yangu kidogo, akasema tuingie tu kwenye kipindi. Tukaingia, tukawa tunasikiliza mafundisho ya mtumishi. Wakati tunaendelea kusikiliza mafundisho ya mtumishi, yani nilikuwa nimekaa nyuma pale, nikawa nasikia ni kama vitu ndani vinatembea ambavyo sio kawaida. Nikajisikia kutapika, nikaenda, lakini sikutapika sana, nilitapika kidogo. Mwisho wa kipindi wakatangaza grupu la maombi la siku 21, na mimi nikachukua ile namba. Nikaanza maombi pamoja na wenzangu kwenye hilo grupu. Ila kila nilipokuwa nafanya maombi nilikuwa naona kama vile yani kitu chochote hakitokei, lakini kumbe Mungu anatenda kwa muda wake. Ni subira tu na uvumilivu na imani.
Nini kimetokea sasa?
Yaani leo hii nasimama hapa, yaani mimi nilikuwa hata kusimama hivi natetemeka siwezi. Simama hapa nasimama, nina amani.
Dada anasema kwamba alikuwa hawezi kitu chochote, hakuwa na ujasiri wa kufanya kitu chochote. Lakini sasa mpaka umemwona ameweza kusogea hapa kusimama, ana amani, ana ujasiri. Yaani anapolia sio kwa huzuni, no, analia ile furaha ambayo Mungu amemtendea. Yaani yale ambayo Bwana ameyatenda kwenye maisha yake. Usije ukafikiri kwamba ana huzuni, a. Yaani aliona mauti yamefika, saa ya kufa kwake imekwisha, lakini kama neno linavyosema, utakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya nani? Na kwa sababu ameishi, leo amesimama kusimulia matendo makuu ya nani? Alitegemea onane na padri ya kuonana naye, lakini akakaa akasikiliza neno. Neno ndilo lililoleta ufunguzi kwake. Kwa kuna wakati kumbe unarudi unasikiliza neno na unapokea uponyaji. Asante dada, Mungu aendelee kukutunza, kukulinda. Ondoa hofu, mpe Mungu nafasi. Mungu ana mpango mzuri na anataka kukuthibitia utakufa bali utaishi. Amina. Hebu nyosha vidole vyako kwanza hivi. Jimbo halina mgombea, unikumbuke kwenye ufalme wako nije kula ugali. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema sana kwetu na anatenda mambo ya ajabu ya kutisha. Na nataka kuzungumza kwa habari ya hii chumvi inayoombewa mahali hapa na fadha au mafadha anayoombea chumvi mahali hapa na kuibariki kwa ajili yetu. Hii chumvi inakuwa sio chumvi ya kawaida tena, ni chumvi ya kutenda miujiza na maajabu. Kuna binti ambaye mimi pia ni mwana huduma. Kuna binti ambaye nilimhudumia nikampa hiyo chumvi, akaenda nayo nyumbani. Kufika nyumbani kwao, yuko hapa lakini sitapenda asimame sababu ya usalama wa familia. Kufika nyumbani kwao akaambiwa, tangu umeingia hapa naona nyumba imebadilika. Nyumba sasa hivi ni saa ngapi? Akasema saa 9. Mbona saa hizi jua limeshakuchwa, lakini mbona naungua moto? Kuna kitu gani umebeba? Wakaanza kusema amebeba matunguri. Kwa hiyo wakasema kwamba matunguri yamefungiwa katika kabati. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, kwa Yesu ni kweli kuna matunguri ya Yesu, lakini sio matunguri hayo wanaoamini wao waendao kwa usiku. Sisi tunaamini kwa Kristo, kweli kuna nguvu ya ajabu. Sisi tunayemwamini Kristo na tunayenenda katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tunaenda kwenye kipindi cha kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Hebu kuwa kama yule kipofu Bartimayo. Yeye alisikia. Ukumbuke jamaa alikuwa haone, alisikia Yesu anapita. Yeye halikuwa aone, alisikia. Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Inawezekana umesikia sana matendo makuu ya Mungu, hujawahi kuona. Mwambie Bwana, na mimi ni kama yule kipofu, natamani nikuone, natamani nikuone. Na Mungu hawezi kukuacha, hawezi, lazima atakugusa tu. Napenda kukualika kwa jambo moja, achilia moyo wako kwa Kristo. Tembea na Yesu, ng'ang'ana na Yesu. Ni kama yule mwanamke aliyokuwa akivuja na damu kwa miaka 12. Yeye hakuangalia mtu yoyote yule, alimwangalia Yesu. Hebu naomba nikualike wewe muangalie Yesu. Umekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu, tembea na Yesu kwa shukrani.
Umekuja kwa ajili ya haja gani? Yaani kile ambacho kimekuleta, tembea na Yesu na hutatoka kama ulivyoingia. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuandae, kama una nguo kwa dakika hizi, naomba tutumie kuweka nguo kwa utulivu. Ibada ikianza, tumalize ibada ya misa kwanza kwa baraka kuu, alafu tuingie katika kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Na baada ya hapo baba atakuwa na ratiba nyingine.
Tusimame tumalizie ibada yetu. Tunaokimbilia mzazi mtakatifu wa Mungu, usitulinde tukaomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuendapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, Bikira Maria afya ya wagonjwa, Bikira Maria msaada wa Kristo, Bikira Maria malkia wa amani, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Basi tunashukuru na kwa kutuimbia nyimbo, tuwapigie makofi. Sehemu.